Kwa nini wapagani wanafanikiwa? Wanafanikiwa kwa sababu wao kwa baba yao shetani na wanamtumikia 100% bila kigugumizi. Mfano, yaani mganga wa kienyeji akimwambia mtu mpagani, leo uamke usiku uvue nguo utembee Tunduma uchi, uko rokoroko, uchi kabisa, uko uchi, na natii na nakubali, yaani tu hiyo ni tu. Yaani mganga wa kienyeji akamwambia hivi, ili ufanikiwe, vua nguo utembee uchi Tunduma usiku, mtu anafuata. Mganga wa kienyeji akimwambia mtu, nataka dawa uje uichukue kwangu saa 4 bila alama hata kitu kimoja. Anaambiwa mama yule ataweka alama masaa yale ameshafika kwa mganga. Wale watu wanafanikiwa kwa sababu wanatii maagizo ya baba yao shetani 100%. Mlokole angalia, ukimwambia hivi njoo ibadani saa 4, anakuja saa 5. Alafu anakuja ni bosi, mkurugenzi, kitambi, manager, anakuja na tuseme twake tik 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 tik. Saa ngapi? Saa 5. Saa ngapi? Saa 5. Kwa kienyeji alipokuwa pagani alikuwa akiambia saa 4 kamili amefika mapema. Yaani hii ni semina ambayo mchungaji Kalinga, kama watu hata wako kama hii semina watu wakiwa maskini wasikulaumu. Umeleta mhubiri huyo mgombea. Yaani ngoja tufungue hazina kabisa. Yaani nataka nikija hapa siku moja. Hamna kwenda kununua kuku kwa Asumani. Naenda kwa washirika wako zinachipwa na kula. Jamani sema amen. Yaani maana semina hii lazima tukue kiuchumi. Sema amen. Yaani lazima tuelewe. Narudia. Kwa nini wapagani wafanikiwa? Wanamtumikia Lusifa 100% wanasikiliza. Sasa hivi ukienda pale Olympiakos, makahaba wameshajichukua, kazi imeanza. Yaani nakwambia ni kahaba anaweza kabeba wanaume wangapi? Watano. Mwambie mlokole. Hapa anataka kuhama. Anataka kuhama tu kwa 10,000 mchana. Hivi na hii kanisa ya mchana ni hama. Yaani yuko hapa anataka kurudi Roma kwa sababu ya 10,000? 10,000. Yuko hapa yaani anataka kurudi Roma. Jamani sema amen. Ameshangaa. Huko nyuma sasa, huko nyuma alipokuwa jaji alikuwa na tundieki twingi amejani, yeye alishakuwa kwa shetani. Ukimvua hapa kwenye mgongo anachale kama jogoo. Alimtumikia shetani, amekuja kwa Yesu, anakuwa mvivu, ameshindwa tena kutumika. Wale wanafanikiwa kwa sababu kufanikiwa hakuko mikononi mwao. Yaani walio kwa shetani ni waaminifu. Sasa hivi dada, makahaba wako pale nakwambia. Yaani anakula supu ya wewe mmoja, yaani supu za watu watano kama anakula mtu mmoja. Yaani kumekucha, aende kufanya kazi. Kwa nini? Yule anafanya vile ampendezeshe baba yake shetani, lazima shetani ampe vitu vyake. Sikiliza, huyu ni mlevi. Mlevi anaenda kwenye baa, anakunywa bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, bia ya nne, bia ya tano. Kwa wiki au kwa siku anaweza kutumia 30,000. Mlokole, yaani 500 tu kutoka kanisani, anaibiwa, anaibiwa, anaona anaibiwa. Sasa nikuulize, wewe sasa kuna wale wameibiwa, nikuulize swali. Wachungaji wanaiba sadaka. Yaani wachungaji wanakula sadaka. Yaani wanatudai sadaka zao zile za kwenye bao za kahawa zilizokuwa na hoho umeshazidai. Sema umeshazidai. Zile za kwenye bao ulizokuwa na kunywa ulishadai. Ila za kwetu ndio zinadaiwa hizo. Za kwetu zinadaiwa. Ila za kwenye bao kule, zile za kwa waganga kienyeji zilizokuwa unapeleka na mashuka. Umeshazidai. Yaani hakuna mtu aliyewahi kulalamika kwa waganga. Ila kwa mchungaji ameibiwa. Pepe mkono sema amen. Sikiliza. Hiyo ndio sababu ambayo walokole hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Walio kwenye kanisa wanamtumikia Lusifa 100% na ni waaminifu. Angalia wewe mwenyewe mume wako mama ni mlevi. Anakuja saa ngapi? Anakuja saa ngapi nyumbani? Saa saba. Yaani amelewa. Anasema hey! Hapa songa mbele.
Mimi ndiye tajiri wa kwanza, yaani na kiatu kisha kwa upande. Yaani ameelewa ni hatari. Amekunywa pombe kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 7. Mlokole na kuambia kile Jumapili ibadani. Yaani anakuja alafu na saa hii ya simu yuko anaangalia ni kama anachelewa. Yaani saa hii. Yaani anaona saa moja kutumia ibadani. Yaani anaibiwa muda. Waliokuwa kisa wanafanikiwa kwa nini? Wanamtumikia Mungu shetani wao asilimia ngapi? 100. Jamani sema amen. Nataka tuende vizuri, nisikize vizuri. Hiyo ndio sababu Elisha mtume. Walokole hawezi kufanikiwa kwa sababu huwa hatujatumika vizuri. Washirika wengi, yaani wengi ile swali tu kutumika tu kutumika. Angalia ibada za walokole, ibada za vifafa, baba za vifafa. Yaani wokovu walionao wengi ni ule wokovu wa bajaji. Ile bajaji iko kwenye njia nini? Bajaji iko kwenye njia ya vumbi. Ulishaona bajaji? Bajaji inaenda Songea. Bajaji inaenda Songea. Bajaji inaenda Songea. Yaani ndio wokovu wako. Yaani hakuna ule wokovu wa kusema kwamba yaani una wokovu wa mafua mafua. Angalia mtu akiuma tu mafua tu. Ibada ni haki, mafua. Mafua. Yaani mafua tu akiuma mafua, ibada ni haki. Mafua nini? Mafua. Ibada ni haki. Sasa pepe mkono sema amen. Ngoja nikupe kalenda. Walioko kwa ruhusa kwa wanatumika kwa sababu imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Yaani unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote na kwa akili zako zote na kwa muda wako wote. Muda ndio ambaye Mungu anauhesabu. Kwa nini? Jamani sema amen. Na vizuri. Mwaka mmoja una siku 365 na 6. Ukiwa una miezi 12, ngoja nikupigie hesabu. Je, nikupigie hesabu vizuri? Ili mpo waliookoka. Fanye vitone. Mwaka mmoja una siku 365 au na 36. Ukiwa una miezi 10 na ngapi? 12. Kwa kanuni mwezi una siku 30 au 30. Nataka usikize vizuri. Nataka kusema ndio sawa. Sikiza vizuri. Maana yake ni kwamba kama mwezi una siku 30, kwa kanuni siku ina masaa 20 ngapi? Na 4. 20 ngapi? 24. Na katika masaa ya siku yamegawanyika. Masaa 8 ni ya kulala na masaa 8 ya kufanya kazi. Siku 24 imegawanyika mara ngapi? Mara ngapi? Huwa tunalala masaa 8. Masaa mangapi? 8. Kwa tafasiri, maisha ya mwanadamu akiwa ameweza kuishi miaka 60, amelala miaka 30. Kwanza piga makofi sana vizuri, sema amen. Yaani nataka nikupe kwanza miaka tuelewe. Yaani kama ukiishi miaka 30, kama ni miaka 40, ulishalala miaka 20. Sasa ibada. Hapa kuna ibada siku gani? Jumanne na Jumaa na Jumapili. Tujumlishe masaa. Jumanne mnakuja saa ngapi? Saa 9 mpaka saa 11. Masaa mangapi? Mawili. Na Ijumaa masaa mangapi? Mawili mawili. Jumapili ni masaa mangapi? Masaa tuseme, tunasema mangapi? Tuseme hivi. Asubuhi unakuja hapa saa ngapi? Au tuite siku nzima. Kuanzia masaa 12. 12 kujumlisha masaa manne kwa ngapi? 16. Masaa 10 na ngapi? 16. Hivi naongea na wasomi hapa, sema amen. Au naongea na watu wa Mamole hapa. Jamani sema amen. Hivi naongea na watu wa Tunduma mjini kabisa. Sasa sikiliza. Kama masaa 12 Jumapili, na yale masaa mawili, mawili Jumanne, mawili Jumatatu, Ijumaa, yanakuwa 10 na ngapi? 16. Kama ni 16, hayo ndio unatumia kwa wiki kumwabudu Mungu. Sasa ukijumlisha, piga hesabu, wiki ina siku ngapi? 7. 7 mara 24 inajumlisha ngapi? Piga hesabu mwenyewe. 7 mara 24 kuna msomi hapa.
160 na ngapi? 168. 168, toa masaa 16. Toa masaa kumi na ngapi? 16, nabaki ngapi? Yaani 152 ni masaa ya kwako, masaa uliyopewa kwa wiki kuja kwa Mungu ni masaa kumi na ngapi? Na sita. Ila masaa yote 152 Mungu amekufanyia kazi yako. Lakini na ule muda wenyewe yale masaa ya Mungu na hiyo hiyo. Yaani yale masaa 16 tu kwa wiki, masaa 152 umepewa, ile masaa 16 na yenyewe inaiba. Hapo nasema tambarare, kwani si ni tambarare? Haleluya, tambarare. Kama sisi watu wameweka tambarare, hamna tambarare. Walioko kwa Lusifa ni waaminifu. Mungu ametupa masaa 152 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, masaa 16 kumwabudu Mungu, na yenyewe umeacha. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, naona siwezi nikawapa hawa bado. Walio kwa Lusifa wanatumika vizuri. Sasa jamani, sema amen. Sasa.